Mimi kama chifu nimechanja na mpaka sasa nina wiki kama 2-3, wala sijaona dalili yoyote, niko vizuri, nalala vizuri, naamka vizuri. Kama chanjo ingekuwa na madhara, wazee wangu, ile mizimu ile ingekuwa imeshanishukia kwamba sasa chifu kilichokifanya ni nini. Nikasema lakini kwa bahati nzuri, nafikiri bwana Kapeni msimulia kwamba ule mzimu wa Itwelele ulikuja ukanihakikishia kwamba chifu, hii chanjo ni salama salmini, wala hakuna tatizo. Wewe waambie wananchi wako. Niliwaambia wananchi wangu pale wakafurahi kwamba kila anasema basi tutaenda kuchanja. Kwa hiyo nipende kuhakikishia machifu kwamba hii chanjo ni salama wala haina dosari yoyote. Nafikiri kila chifu kwenye maono yake imeshampitia, wakati tuna maono yetu. Chanjo ni salama. Kwa hiyo tumsaidie mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa kuhamasisha watu wetu ili waweze kuchanja.
Ningekuomba vile vile mkuu wa mkoa, ili tuweze kushirikiana vizuri, kama hao wataalamu wanapokuja, unajaribu kuwaita na machifu wapate ile semina ile ya utaalamu, chanzo cha ugonjwa, tiba yake, faida ya chanjo, inapendeza zaidi.
Sasa hivi tumepokea chanjo tena ya awamu ya pili, chanjo 24,000. Bado wataalamu wetu tunajipanga ili nazo ziweze kwenda kwa wananchi. Ni kwamba sasa chanjo ipelekwe ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji. Hali hiyo inamsaidia mwananchi ambaye anajisikia kupata chanjo apate chanjo. Lakini hali hiyo pia ilitusaidia kupeleka elimu kwa watu wengi zaidi.